Kutazama video zetu kutoka Jicho la Uswazi, tafadhali bonyeza button ya subscribe iliyopo chini ya video hii ikifuatiwa na kengele. Asante.
Msiba mkubwa kwenye ramani ya mambo ya habari. Nafikiria hii ni kwa wanahabari wote. Asubuhi ya leo saa 1 nilipigiwa simu kutoka Mwanza na Dr. Derek kuambiwa kwamba bahati mbaya sana mgonjwa ambaye ulimleta hapa na ukawa naye ameaga dunia saa 12:30 ya asubuhi. Hii ilianzia tukiwa Bukoba tukimzika marehemu Ruge, na wakati tunamzika marehemu Ruge, Kibonde alipatwa na tatizo na aka collapse. Baada ya collapse tulimpeleka hospitali ya Bukoba, ambapo hospitali ya Bukoba walijitahidi wakamstabilize kiasi. Tukapanda ndege siku inayofuata kwenda Mwanza. Mwanza akaenda moja kwa moja hospitalini ambapo madaktari walijitahidi wakamrudisha katika hali nzuri, na mpaka mimi naondoka juzi usiku, naondoka Mwanza, alikuwa yuko sawa, na hata nazungumza na daktari alikuwa yuko sawa. Lakini ghafla tukaambiwa usiku wa leo, alfajiri ya leo, hali imebadilika na hali imebadilika na ametutoka.
Kwa hiyo nyinyi kama Clouds na mtu ambaye bado mlikuwa mnamtegemea na unasema hali yake ilitengamaa kidogo, na tunaona hii ni pigo la pili mmelipata. Hili unaweza kalizungumziaje nafasi yake katika utendaji na vile ambavyo mnahisi hili pengo litazibika?
Uzuri kiukweli, sote kwenye Clouds tunasema kwamba tunawapa nafasi watu wengi sana kujifunza, na uzuri wengi ambao wametutangulia Ruge pamoja na Kibonde hawakuwa wachoyo kwenye kutransform elimu. Unaona, wametransform elimu, wametrain watu wengi, wametrain watu wengi sana Kibonde, na hakuwa mchoyo, alikuwa ni mtu yule ambaye anatoa shule, anatoa madini. Unaona, ukiangalia yeye amekaa kwenye habari kwa zaidi ya miaka 10 na kwa hiyo uzoefu wake ni uzoefu ambao huwezi kusema utalinganisha na mtu yote wa sasa, vijana wadogo. Lakini kiukweli kwa sababu hakuwa mchoyo, inamaanisha alitoa elimu yake kwa watu wengine ambao nao watapata nafasi ya kuja, na wengi wako kina George Bantu, unaona wamefundishwa kwa kiasi kikubwa sana kwa ukaribu sana na Kibonde na wameimprove. Kwa hiyo tuna uhakika kabisa sisi, kama wanavyosema kila siku, kufungua milango dunia ya watu wengi. Watu wengi tumewafungulia milango kwenye Clouds vile vile kusudi waweze kuwa na nafasi. Kwa hiyo kuna vijana wengi kiukweli na wamekuwa trained na wao wao. Pengo ni kubwa, huwezi kusema kwamba hakuna pengo, utadanganya kusema kwamba hakuna pengo, lakini aliweza kujaribu kwa kiasi kikubwa sana ku train watu wengi katika nani.
Lakini tunafahamu alikuwa na familia, japokuwa mke wake aliondoka mwaka jana na yeye ndo mwaka huu. Ningependa kusikia familia ameacha watoto wangapi, lakini taratibu zikoje mpaka sasa?
Sina uhakika vizuri, lakini najua ameacha watoto wawili, lakini naomba vile vile u confirm. Lakini taratibu zilivyo ni kwamba mwili utakuja leo. Unaona, tutaondoa mwili usiku wa leo kutokea Mwanza saa 3, na mwili utaingia Dar es Salaam saa 4:30. Tutaupokea mwili na tutaupeleka moja kwa moja kwenye hospitali za Lugalo kwa kupumzika, na kesho hapa nyumbani kwao ndio taratibu nyingine zitaendelea, misa na vitu vingine hapa nyumbani. Tuna fikiri kama familia haitakuwa na pingamizi, mazishi yatakuwa siku ya Jumamosi katika makaburi ya Kinondoni ambayo ndio tumeanza kujitayarisha kwa sababu ya mazishi hayo.
Poleni sana.
Asante sana.
Ili wa kwanza kutazama video zetu kutoka Jicho la Uswazi, tafadhali bonyeza button ya subscribe iliyopo chini ya video hii ikifuatiwa na kengele. Asante.